Mshangilie Bwana kwa makofi, haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi, haleluya. Ukiwa unakaa, msalimu jirani yako. Mwambie hongera sana Jumapili ya mwisho kwa mwaka 2023. Mwambie hongera sana Jumapili ya mwisho kwa mwaka 2023. Mungu amekutunza sana. Hongera sana. Mwambie tena hongera sana. Mwambie tena hongera sana. Kwa sababu ni Jumapili ya mwisho wa mwaka, hebu naomba usimame. Ainuliwe Mungu wa miungu. Shika microphone. Ainuliwe, ametenda mema. Subiri, subiri, ni Jumapili ya mwisho. Amen. Hauna nyingine kama hii. Hebu tucheze, tufurahi, tumshangilie Mungu wetu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Yesu wetu leo, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, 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 ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametuokoa.
Ametuokoa.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Hii ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Amen. Amen, hallelujah.
Amen, hallelujah.
Amen. Amen, hallelujah.
Amen, amen, hallelujah.
Amen. Amen, hallelujah.
Amen, amen, hallelujah.
Amen. Amen, hallelujah.
Amen, amen, hallelujah.
Amen. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Shangilia Bwana kwa makofi. Hebu gonga na mwenzako mwambie hongera. Gonga na mwenzako mwambie hongera sana. Ni Jumapili ya mwisho wa mwaka. Hongera sana. Jumapili zote Mungu amekulinda mpaka hii ya mwisho umeiona. Mwambie umeiona, haleluya. Mwambie umeiona, haleluya.
Wakati wa furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu, mwambie ndugu yako, mwambie ndugu yako, haleluya. Raka Mosaya. Hii, wakati wa furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu, hata mimi ndio, mwambie ndugu yako once more again, twende. Wakati wa furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu, haya ya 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 haya ya ya. Oh, utukufu apewe aliyepokea. Wandarabosaka yapa asifiwe Bwana Yesu. Oh, utukufu, utukufu. Haya ya ya, aliyepokea asifiwe Bwana Yesu. Ni utukufu once more again, utukufu wapewe. Haya, asifiwe Bwana Yesu milele ndiwe. Oh, utukufu. Bwana Yesu milele. Punga mikono yako, sema haleluya. Naomba ukae, naomba ukae. La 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 la. Subiri, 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 tusikilize neno la uzima. Amen. Tuimbe haleluya, hosana na Yahweh. Tuimbe haleluya, hosana na Yahweh. Tuimbe haleluya, hosana na Yahweh. Hosana, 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 hosana. Tuimbe haleluya, hosana na Yahweh. Tuimbe haleluya, hosana na Yahweh. Hosana, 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 hosana na Yahweh, na Yahweh. Haleluya. Rudini mkae. Naomba mkae, naomba ukae. Ukiendelea kusimama simama, sisi wengine ni majiko ya gesi, wepesi kushika moto. Mungu yu mwema. Kaa. Hebu mwambie mwenzako hongera. Msipige pige vyombo, mnanitibua. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu ni mwema sana. Amen. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, Mungu akubariki sana kwa nafasi ambayo Mungu amekupa, na tumekuwa na wiki nzuri sana. Amen. Hebu mpe Bwana makofi mengi kwa ajili ya wiki hile. Vizuri sana. Kwenye wiki hii tumejifunza sana kwa habari ya kuwa mbali na kuonewa. Amen. Tumejifunza kwa habari ya kuwa mbali na kuonewa, na tukapata nafasi ya kuomba kwa mambo kadha wa kadha. Lakini pia inawezekana usikumbuke matilio yote ambayo tumefundishana katika juma hili. Unaweza kuyapata matilio hayo au kurudia mafundisho haya katika online platform, mitandao ya kijamii, kwa maana ya YouTube channel inaitwa Injili ya Wokovu.
Kama una YouTube na simu ya kupangusa, unaweza usiwe nayo lakini ukamwazima mwenzako. Kama wewe mama huna lakini mumeo anayo, mwazime, jifanye tu unaangalia angalia picha, alafu ingiage YouTube Injili ya Wokovu, utapata mafundisho haya yote ya wiki nzima. Amen. Tunaendelea tena leo na sehemu nyingine ambayo Mungu anataka kutupigisha hatua. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Baba Mungu, rehema ni zako, utukufu ni wako. Asante kwa sababu tumeuona mkono wako. Mungu umekuwa nasi. Leo ni Jumapili ambayo tunafunga mwaka. Asante Baba kwa rehema zako, umetukusanya tena pamoja watoto wako. Wako watu ambao Bwana kwenye mwaka huu walitamkiwa maneno mabaya. Kuna watu walitegemea watakufa hawa kabla mwaka huu kuisha, lakini yuko salama kwa ajili yako. Baba, asante kwa sababu neema ni zako, fadhili ni zako, utukufu ni wako. Katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Amen. Mpe Bwana makofi tena tena na tena. Siku ya mwisho jana tuliangalia kwa habari ya athari za kuwa katika zoni ya kuonewa kwa muda mrefu. Nilisema jana na Mungu akanipa revelation hii kali sana kwamba kuna watu sasa hivi sio tu roho za uonevu hazipo, isipokuwa ile athari ya kuonewa muda mrefu inafika wakati wanazoea kwamba hii ni hali yangu. Ndio maana unaweza ukaona wana wa Israeli walitoka Misri siku moja, lakini tabia za Umisri, malalamiko, shida za Umisri zilichukua muda mrefu sana kuwaacha. Kwa nini? Kwa sababu wameonewa muda mrefu sana, mpaka anayewaonea amewaachia, bado wanafikiri wanaonewa kwa sababu wameonewa kwa muda mrefu sana. Lakini ni vizuri sana leo tujifunze kwamba kwenye kuonewa huku, kama nilivyosema, unaweza ukaonewa kwa jinsi ya mwili ama kwa jinsi ya roho, lakini kila kuonewa, ukivuka kuonewa kuna maongezeko. Narudia tena, kama umeonewa muda mrefu sana, whether ni kwenye masuala ya mahusiano au masuala ya ndoa au masuala ya uzazi, kwamba viumbe wa rohoni au roho za asili yako zimekuonea tena na tena, the moment uonevu ukiisha, kinachofuata pale ni kuongezeka kwako. Kwa hiyo kimsingi maongezeko ni matokeo ya mamaliziko ya maonevu. Ukionewa uonevu kaisha, kinachofuata ni maongezeko. Kuna mtu 2023 ulionewa sana, walikuzuia sana usiwe unavyotakiwa kuwa, kwa sababu Mungu anatenda kazi kwa kutumia lango. Baraka za Mungu zinakwenda kwa watu kwa kutumia malango. Na kati ya malango ambayo Mungu yatumia sana kusaidia watu wake ni mwaka. Hebu sema mwaka. Kila mwaka unaouona kwenye uso wa nchi ni lango la vitu fulani kupita na vitu fulani kutoka. 2023, kuna watu mwaka 2023 ni lango kwao, wamemjua Mungu kwa sehemu. Kuna watu 2023 ndio ulipata kazi. Kuna mtu 2023 ndio kazi ulifukuzwa. Kuna mtu 2023 ndio shida zilitokea. Kwa hiyo kila mwaka ni lango. Hebu sema kila mwaka ni lango la kupitisha vitu. Kuna mambo ambayo huwezi ukayapata miaka mingine yoyote isipokuwa umeyapata 2023. Unagundua jambo hili kibibilia tangu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema wazi, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Unaona, Isaya anasema kwenye mwaka aliyokufa mfalme Uzia alimuona Bwana. Kwa hiyo the only year ambao Isaya alimuona Bwana ni mwaka aliyokufa mfalme Uzia. Kwa hiyo miaka mingine yote hajawahi kumuona Bwana. Hii ina certify kwamba sio kila mwaka utafanikiwa, kuna specific mwaka ambao ni mwaka wa kutoka kwako. Amen. Na ndio maana 2023 lazima uwaze, Mungu ni Mungu wa makusudi. 2023 mwaka unaisha na semina ya kuondoka kwenye kuonewa. Maana yake 2024 kuna mtu unainuka kwenye maongezeko. 2024 kuna eneo ambalo umeonewa sana, Mungu anasema imetosha kwa neno lake na maombi tumeomba na sadaka umeachilia. 2024 tegemea maongezeko katika jina la Yesu. Wana wa Israeli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, wana wa Israeli walikuwa wanaonewa sana na adui zao. Wafilisti walikuwa wanawakalia wana wa Israeli kwa maana ya kuwatawala. Walikuwa wanawaonea, na kwa sababu Wafilisti walikuwa na shujaa wao anaitwa Goliati. Wamewaonea sana, wameonewa sana.
Lakini Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Hata kama akikuonea miaka 10, miaka 30, kuna mwaka usio na jina Mungu atakutokea, na akikutokea anakusitisha. Amen. Utaona kwa mfano Samueli wa kwanza, kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa kwanza, Biblia inasema: wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyikia huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Vita hii ya mataifa mawili, vita ya wana wa Israeli, alafu upande mwingine Wafilisti wametulia huku. Wafilisti wanapigana vita na wana wa Israeli, lakini Wafilisti wanajua wana wa Israeli wanaye Mungu, na wana wa Israeli Mungu amewapigania, amewatoa mbali sana kwenye nchi ya Misri. Kwa hiyo wana hiyo historical background, lakini kinachowapa nguvu Wafilisti sio wao, ni shujaa wa vita. Kinachompa nguvu adui yako sio yeye, ni silaha alionayo. Silaha alionayo ndio inayoweza kumpa nguvu, lakini yeye mwenyewe tayari hana nguvu kabisa juu yako, kwa sababu unamwamini Yesu. Ila silaha yake ndio inayompa nguvu. Kwa hiyo Wafilisti wana antagonism na Wayahudi, wanapambana. Waisraeli huko wamenywea kwa sababu hakuna shujaa atakayesimama ili kuwakabili wale. Lakini Wafilisti wana mtu anaitwa Goliati. Hebu sema Goliati. Goliati alikuwa ni Mfilisti anayetokea kwenye mji mdogo unaitwa Gati. Na Goliati, Biblia inasema alikuwa ni mtu ambaye urefu wake ni kama futi 9. Yaani kwenda juu ni futi 9. Unaona kitanda unacholalia cha futi 6, ongeza zingine 3, ndio alikuwa Goliati. Kwa alikuwa ni mtu ambaye huwezi kumtazama hivi, lazima muangalie kwa juu. Na alikuwa ni kati ya kizazi ambacho kinapotea duniani, wanaitwa wana wa Anaki. Kama wewe ni researcher mzuri, unaweza ukagoogle kwenye Google search tu the Book of Enoch, the Book of God. Ukisoma material yale utaona watu hawa ni species ya kiwanadamu ambayo Mungu hakuitaka, ilikuja kwa sababu ya mapepo wachafu waliofukuzwa kutoka mbinguni, wakavaa miili kama wanaume, wakawaoa wanawake wa kawaida, alafu wakazaa watoto. Wakazaliwa watoto wa ajabu wenye jicho moja, vidole 6, watoto wa ajabu akina Sisera, yale makubwa waliokuwa wanakula watu, walikuwepo kipindi hichi. Sasa Goliati ilikuwa ni hayo mabaki ya mwisho mwisho, lakini alikuwa upande wa Wafilisti. Kwa hiyo wakafurahi sana Wafilisti kwamba tuna shujaa. Goliati huyu akawa anawaonea wana wa Israeli ndani ya siku 40. Yaani kila siku anatoka asubuhi anawatukana wana wa Israeli, anatukana majeshi ya Bwana, anawatukana wana wa Israeli, anawaambia nimewalani kwa miungu yangu, hamna kitu nyie, wote nyie hamna kitu, kama kuna askari anaweza aje. Siku ya kwanza akimaliza anarudi ndani. Kesho tena anainuka, nimekuja tena leo siku ya pili, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka 39. Wana wa Israeli wote wako kimya, hakuna anayeweza kutoka, si mfalme Sauli, si watu wengine. Lakini unaona stori hii ya Daudi, watu wengi wanaisoma stori ya Daudi wakifikiri kwamba Daudi alizuka tu. Mungu alikuwa anajua Daudi na wana wa Israeli wako chini ya Wafilisti, kuna uonevu mkubwa wanaoonewa na Wafilisti. Lakini mimi anayetakiwa kuwatoa wana wa Israeli kwenye huu songo mbingo ni Daudi. Lakini Daudi hawezi kusimama mbele ya Goliati, kwanza nimtengenezee mazoezi kwa namna ya siri. Haleluya, watu wa Mungu. Kabla hujapigana vita ya familia yako, kabla hujakomboa familia yako kutoka kwenye roho za ukoo, Mungu anakutengenezea mazoezi peke yako. Kuna mtu uko hapa kwenye semina hii unaomba, unaongozwa ukiri, unaomba, kumbe Mungu anakuandaa wewe hapa ili kusaidia familia nzima kwa jina la Yesu. Ukawe msaada kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Utaona mpaka ule mstari wa 24. Mstari wa 24. Angalia mstari wa 24. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 24. Baada ya Goliati wa Gati kuwatukana mara tena na tena, na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, Mmemwona mtu huyu aliyepanda huko, hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Stori hii kwa sababu mfalme alifika point ya mwenyewe hawezi kumpiga. Kila mmoja ametulia kimya, jamaa linawatukana wako kimya. Akafika Daudi mwana wa Yese. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya mzee Yese aliyekuwa na watoto 8. Yese alikuwa na watoto 8, lakini kwenye Biblia wametajwa watatu na Daudi akiwa wanne. Ametajwa Eliabu, ametajwa Abinadabu na ametajwa mwingine, Daudi akiwa mwingine kadogo. Na kazi ya Daudi kwenye familia ya mzee Yese ilikuwa ni kuchunga kondoo na kuchunga mbuzi nyikani. Kalikuwa katoto. Ikafika wakati sasa wameonewa sana, lakini anayetakiwa kuwasaidia sio huyo wanaomtazama wao. Anayetakiwa kuwatoa pale walipo ni mtu ambaye wao wanamdharau kama hawezi. Watu wengi mlioko hapa mnatakiwa kuzibeba familia zenu, mnatakiwa kubeba ukoo wenu, mnatakiwa kuzibeba ndoa zenu, lakini ukitazamwa haufanani. Mungu ni Mungu wa ajabu, anavichukua vinyonge ndio anavyovitumia. Na wale wanaojikweza Mungu anawashusha. Kwa hiyo Daudi ametoka kuchunga mbuzi, baba yake anamwambia wewe chukua bisi, hebu apelekee ndugu zako kule wakale wako vitani. Daudi anakwenda vitani, anakutiliza Goliati, anamkutiliza siku ya 40 anatukana. Ule msemo wa za mwizi 40 ulianzia hapa. Unaelewa jamani? Kadaudi kanakwenda kanamkutiliza Goliati, anawatukana. Daudi akauliza, ilikuwa ni siku ya 40. Siku ya 40 iogope. Unajua kila mtu ana 40 yake. 40 ni mambo ya kibibilia. 40 utaiba we, kuna siku utakutilizwa, ndo 40 yako. Sasa sio lazima eti kafika ya kwanza, ya pili, unaweza ukaiba siku ya kwanza, pili ukashikwa, ndo 40 yenyewe. Sawa. Kwa ndio maana nasema mimi jamani nimeiba mara mbili tu, ile ya pili ndio 40. Kwa hiyo Daudi anakwenda uwanja wa vita, anamkuta Goliati ametuna, ana silaha, na alikuwa ni mtu amepanda sana, anaheshimika kwa vita, zana zake za kupigania habebi yeye. Yaani kuna mjakazi anayebeba silaha zake anatangulia mbele, afu lenyewe ndo linafuata nyuma, Goliati. Daudi akauliza, huyu ni nani huyu anayetukana majeshi ya Bwana? Ni nani huyu? Watu wakamwambia huyu ni Goliati wa Gati, mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akauliza swali la pili, nampenda sana Daudi, akauliza hivi, atapewa nini? Hebu sema atapewa nini? Daudi akauliza atapewa nini atakayempiga huyu? Unajua kwa nini Daudi aliuliza vile? Daudi ni mtu mwenye akili, sio kila vita ya kupigana. Chunguza vita ambayo utapata faida. Achana vita zingine tumesema vibaya, naona anza unakunja kanga. Mnanisema mimi unapoteza muda. Vita ambayo hupati kitu achana nayo. Lakini ukiona vita hii nikipenya natoboa, komaa pale. Komaa pale, yani wakulie hapo. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu sio kila vita ya kupigana, kuna vita zingine zinainuka ili kukuchelewesha. Ndiyo maana unaweza ukaona hivi, kwa mfano, unatakiwa wewe kwenda kwenye semina, unajua kabisa somo hili Mungu kama amemleta huyu jamaa kwa ajili ya maisha yangu. Eti kabla ya kwenda linatokea tatizo, unauza mkaa, kuna mteja mmoja ulimpimia kipimo kidogo kwa amekuja kulalamika na anataka muongee, sio umpe mkaa, anataka muongee, umuelezee kwa nini umemdharau, maana yake anakuchelewesha semina iendelee. Huyo wewe funga duka, mwambie nitarudi. Unaelewa? Kwa hiyo kuna vita zingine zinazuka kukuchelewesha. Mwambie mwenzako sio kila vita ya kupigana. Daudi akauliza atapewa nini? Watu wakamwambia mfalme atamuoza binti yake. Hilo jambo la Daudi likawa poa. Unajua Daudi kwa mabinti alikuwa sawa eh? Daudi alikuwa amechangamka. Nikwambie kidogo habari za Daudi. Daudi aliwahi kuwa mfalme. Kwanza alipoambiwa tu utaozeshwa binti mfalme, Daudi akasema hapo penyewe, manake maisha yatakuwa ni mtelezo. Nani amesema ameni kubwa hivyo? Amen. Kwa sababu Daudi kwenye masuala ya binti alikuwa vizuri sana. Siku moja Daudi huyu aliwahi kuwa mfalme, akawa anapita pita juu ya ukuta kwenye nyumba yake. Akamwona dada mmoja anaoga. Daudi akapenda dada wa watu, akampenda yule dada, lakini alikuwa ni mke wa mtu. Daudi akapiga hesabu, akauliza, jamani, yule ni nani? Akamwambia yule ni mke wa Uria askari wako. Yaani askari wako yuko vitani, yule ndo mke wake, kamwacha nyumbani. Daudi akasema okay. Akafanya mambo yake pale. Daudi akamjua yule mwanamke. Akamdanganya danganya wewe, akamchombeza wewe, akalala na yule mwanamke, akapata ujauzito. Daudi anaambiwa sasa nina mimba mimi. Daudi akawaza Mumeo yuko vitani, mjamzito, akirudi atauliza mimba ametoa wapi, story itakuwa ngumu, nitaaibika. Daudi alichokifanya, akawapanga askari wake, akamwambia sikilizeni, mpangeni Uria kikosi cha mbele, ili kwenye vita, kwenye kurusha mishale, kuna mshale mmoja utampata ili afe, kwa sababu huku nimeshaharibu. Nataka umuelewe Mungu alivyo. Unanielewa jamani eh? Daudi akawapanga askari wake, Uria akapangwa kikosi cha mbele. Yeye akaona kama nimepangwa ili kutetea taifa langu. Daudi akamwambia ukae mbele, akapangwa mbele. Kweli kwenye vita yule bwana akapigwa mshale akafa. Kwa hiyo mkewe akabaki ni mjamzito ambaye mumewe kafa vitani kwa mchongo uliotengenezwa na Daudi. Ndio Daudi akamchukua mwanamke akawa mke wake. Naelewa hiyo point eh? Mungu akamtuma nabii Nathanaeli. Daudi akapigwa na mapigo, lakini kwa nini Mungu anasema hivi? Kati ya wafalme wote Daudi ndio ninayempenda kuliko wote. Nikupe siri. Kuna wakati Mungu angalii ni mangapi umemtenda mabaya, ila Mungu anaangalia moyo wako unarudi mara ngapi kwake. Unaelewa jamani eh? Daudi alikuwa akimkosea Mungu, haogopi, pale pale anapiga magoti anamwambia Mungu nisamee, pale pale on the spot. Tofauti na wafalme wengine kama Sauli anatafuta utetezi. Daudi akiambiwa umekosea anaomba msamaha. Mungu anapenda moyo wa hivyo. Ndio maana haijalishi umemkosea Mungu mara ngapi, hata kama umewahi kutoa mimba dazani 12, wewe rudi kwa Bwana atakusamehe. Atakusamehe. Ila sasa isiwe ndio fashion. Unasikia eh? Mbona Daudi alisamehewa na kwenda dispensary kutoa mimba? Wewe utanyukwa makofi na malaika. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo Daudi akauliza anapewa nini anayempiga huyu? Kwa sababu gani? Ametuonea miaka mingi mpaka imefika wakati mfalme wa Israeli na wananchi wa Israeli wako kimya. Kumbuka kwamba baada ya uonevu kuna ongezeko. Utaona ule mstari wa 28, wakati Daudi anauliza uliza. Daudi anawauliza uliza askari wengine wanampa maelezo, bwana tuko vitani hapa, ni siku ya 40 leo, hakuna anayeweza kumpiga huyu. Mstari wa 28, angalia kaka yake Daudi alichokisema. Wa Samueli wa kwanza 17:28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Mstari wa 30. Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakajibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Daudi anapambana hapa kwenye ongezeko kwa sababu tumeshaonewa sana. Anayeinuka kuzuia Daudi asiongezeke, nikwambie Daudi aliongezekaje? Kabla ya hapa Daudi alikuwa ni mchunga mbuzi na mchunga kondoo wenye kundi dogo wachache. Maanake Daudi alianza practice uchungaji kabla hajawa mfalme wa Israeli yote. Kwa hiyo anafika hapa anauliza sababu, kuna nini kinaendelea na nani atapewa nini atakachompiga huyu bwana. Watu walipokuwa wanamjibu Eliabu kaka yake wa kwanza, akasogelea pale akasema, nakujua wewe, wale kondoo kule umemwachia nani? Yaani maana yake hapa hapa kuhusu, rudi kachunge mbuzi. Utaona unapopambana ili uongezeke, atakayekupinga sio mtu ambali, ni wa karibu yako. Unanielewa jamani? Ndio maana Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Anayekupinga wewe ni wa nyumbani kwako. Anayekuloga wewe atokei Mkudumbane wala anatokea ICS pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua nguvu zako, anajua ukoo wenu, anajua mamlaka yako, anajua yani akikubana hapa autoboi. Mtu ambaye hana huo uwezo, anayeweza kupinga maendeleo ya ushirika huu ni kati ya wazee wale. Na nielewa nyie? Mnaweza ukashangaa baraza limekaa linajadili mambo mazuri sana, anainuka mzee mmoja. Mimi nafikiri hiyo hapana. Hapana. Jamani tuna mtumishi, nafikiri hebu mtumishi huyu. Yaani anapinga mpaka mnawaza anapinga nini? Jamani tumtegemeze mchungaji, kila baada ya miezi mitatu anainuka. Miezi mitatu jamani karibu sana. Tunawachosha Wakristo. Iwe miezi 7. Jamani miezi 7 tutatoboa kweli? Yaani kwa nini? Kwa sababu anajua, unajua anayekupinga wewe adui yako wa karibu anajua nguvu zako. Mimi mtu ambaye kukuzuia wewe siwezi, kwa sababu sijui mamlaka yako, sijui nguvu, sijui pumzi yako, sijui.
Lakini zile roho ambazo zimekaa kwenu miaka nenda rudi zinakujua. Yaani zinajua kabisa wakina Mwandege hawa hata kama akianza kuomba anaomba kwa masaa matatu. Kwa anakutulizia tu sala kwanza. Sala tatu anajua ameshachoka. Oh, asante Bwana. Oh, anajua tu tayari. Ukizidisha la nne vita inainuka. Kwa nini? Ume exceed beyond limitation. Umepitiliza. Kwa hiyo adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Daudi anapambana hapa. Anauliza, jamani niambie nani atakayempiga huyu? Anakuja kaka yake anamwambia rudi kachunge mbuzi, achana haya mambo ya kuhusu. Daudi alivyoona vile akasema, we kaka huna la kuniambia mimi. Daudi hajamshirikisha mwingine yeyote, akaenda kumwaga CV yake kwa mfalme. Angalia mstari wa 34. Angalia 34 sasa. Daudi ameachana na mambo ya ndugu, ameachana na ushauri wa mjomba, ameamua kwenda kwa mfalme mwenyewe. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo na lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Nataka we kama mtu mzima uwaze. Hii ni Biblia imeandika. Nataka we uwaze sasa kama mtu mzima. Daudi alikuwa ni kijana, na Biblia inasema ni kijana mwekundu. Yaani Daudi alikuwa mzuri, handsome boy kama mimi. Shangilieni Bwana. Ndio, unafikiri nani atakwambia wewe handsome? Unajiambia mwenyewe. Jitie moyo. Dunia ya leo hii. Haleluya watu wa Mungu. Mpeni Bwana makofi kwa ajili yangu. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mtoto tu, kijana mtanashati. Lakini mimi nataka uwaze kama mtu mzima. Eti simba ana njaa. Simba huyu sio simba wa kuchora, simba original. Simba ana njaa. Kwenye purukushani zake simba anafanikiwa kumkamata mbuzi, mtoto wa mbuzi, ili aweze kula ashibe. Eti Daudi anamfuata simba, alafu anamnyang'anya eti mbuzi kwenye mdomo wake. Nataka kufikiria maandiko vizuri kidogo. Eti anamnyang'anya simba, na kwa hiyo simba anatulia tu ninyang'anye. Simba kupambana. Daudi, kwa sababu simba kama alivyo akiwa na njaa, kama amepata windo, ukija kumpola, yani wewe na lile windo wote mnakuwa lunch. Wote mnakuwa chakula. Lakini Daudi anasema mimi huenda na kumpokonya kwenye mdomo, alafu akinirukia eti nashika ndevu zake, yani zile sharubu za simba Daudi anazishika alafu anazilalua anamuua. Unajua kwa nini Daudi alisema hivyo? Unafikiri hata siku moja kwamba simba hakuwahi kumkwaruza makucha Daudi? Unafikiri Daudi hakuwahi kupata shida kwa simba? Unafikiri ni siku zote Daudi alikuwa anaokoa kondoo? Hakuna siku aliyoteleza kondoo akaliwa. Kwa nini? Kwa sababu unapotafuta kuongezeka hausemi habari mbaya zinazokuhusu, unasema zilizo nzuri. Mnanielewa jamani? Ndio maana wale watu ambao mnaombaga kazi mahala mtanielewa kwenye CV zenu. Angalia ulichoandika kwenye, hakuna hata siku moja uliwahi kuandika kwamba mimi niliwahi kuiba hela. Hakuna. Unaandika mambo mazuri. Niko tayari kufanya kazi masaa 24. Mimi ni mwaminifu, mimi ni mvumilivu, hata nisipolipwa mshahara miezi 6 nitaivumilia kampuni. Yaani unajaribu kumimpress bosi. Angalia CV za watu, ukisoma CV za watu utacheka. Anakwambia hobby kutazama movie, si kuogelea, si kufanya kazi, niko self motivated. Unatafuta mambo mazuri ili kumshawishi mtu akupe kazi. Hiyo ndio hekima ya kuongezeka. Mwambie mwenzako kuna hekima ya kuongezeka. Ukionewa miaka mingi, ukifika wakati maonevu yanaisha, unatakiwa kuongezeka. Achana yale mabaya uliyokuwa unaonewa. Eti unanichumbia mimi, unataka kunioa, Lakini mwenzako mwaka jana wewe acha nilipataga mimi kisukari, yani sasa nakapata na pepo punda, yani mpaka mchumba unasema inakuwaje? Ukishaonewa na magonjwa, ukishaonewa na dhiki, dhiki imekuachia, unaanza kusonga mbele. Ukikutana na fursa, acha kuyakumbuka ya zamani. Ndio, acha kuyakumbuka zamani. Wewe unakutana na Bashiru, anakuambia kabisa niko tayari kuja nyumbani, nilete posa, nilete barua. Eti kwenye story unaanza kumpigisha, sio unajua wakati niko sekondari bwana, ulivyoongea na leo umenikumbusha sana jamaa mmoja anaitwa Abduli, yani Abduli yule alikuwa hatari sana. Alikuwa ananipenda lakini alinipiga tukio. Mambo gani hayo? Mpaka jamaa anasema anaongea nini huyu? Chagua yale mazuri. Unamwambia mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi naimba kwaya Paradise, moja kati ya kwaya bora kwenye mji wa Mbeya. Haleluya. Achana yale mambo kwenye kuongezeka, achana mambo ya maweakness. Maweakness ni mbele. Daudi ana akili, na ndio maana alipomwaga CV yake akamwambia mimi huwa anampiga simba mpaka naua. Yaani kama mimi ningekuwa karibu na mfalme Sauli ningemkonyeza. Akamwambia mfalme, muulize vizuri, unamuua simba eti kwa kumshika sharubu simba? Yaani kama ningekuwa mfalme ningempeleleza Daudi, lakini kwa sababu mfalme hana, anatafuta msaada, anakubali yote. Unanielewa eh?
Unaua eti anamuua simba, yani kama ni sio tu simba na dubu. Unajua dubu? Eti ana Daudi. Hekima ya kuongezeka. Mpigeni makofi Daudi. Hekima ya kuongezeka. Anajaribu kuleta mazuri. Kwa sababu gani? Wameonewa muda wa kutosha. Sasa sio muda wa kuentertain uonevu, ni muda wa kusonga mbele. Ndio maana kama uko hapa umeonewa na magonjwa na shida na matatizo, tunapomaliza semina wala sema tayari yote yamekwisha, nasonga mbele katika kazi, nasonga mbele kwenye biashara. Haleluya! Na unainuka kabisa kwa hatua. Unajua kwa nini Daudi hajamfuata mjomba wala kaka yake kumweleza CV yake? Amemfuata mfalme kwenye kutafuta kuongezeka. Achana na wale wadogo wadogo, tafuta wakubwa wakubwa. Ukimkuta mtu muulize bosi wako nani, akuonyeshe bosi. Huyu mdogo anaweza akakukatisha tamaa. Unatafuta kazi mahali kumuuliza sekretari. Ndio maana usiamwage yote kwa masekretari. Unayamwaga yote, mimi natafuta kazi, naipata shida sana huko wetu sisi umelogwa wewe, nakuja kutafuta sekretari akupi. Akikuangalia sekretari, kumbe sekretari mwenyewe mchawi. Alafu unatafuta solution, utukimbie sisi, anakuambia tu hamna kazi hapa. Tafuta kuonana na bosi, tafadhali nina ujumbe kwa mheshimiwa. Una appointment naye? Ndio. Mwambie ndio na appointment naye. Yeye atamwambia okay sawa, kwa sababu anaulizaga lile swali, sio kwamba eti bosi una appointment na mtu anakuuliza ili kujua kama hauna uondoke umpunguzie kiwingu. Naambia nina neno naye. Unatafuta hekima ya kuongezeka. Mwambie mwenzako hekima ya kuongezeka ni kusema yaliyo mazuri. Kwa hiyo kwenye mazingira haya Daudi akatoka akaanza kumwambia mfalme kwamba mimi hutoka nikamfuata, nikampiga na kumpokonya kinywani mwake. Andiko hili ukiwa na akili timamu unaweza usilielewe, lakini ukiwa na revelation ya Roho Mtakatifu kwa habari ya maongezeko utakuwa na utulivu. Hayasemi yaliyo mabaya, anayasema yaliyo mema. Kuanzia leo unapoingia 2024 uongezeke wewe, yaseme yaliyo mema kwa jina la Yesu. Haimaanishi kwamba hakuna mabaya, mabaya yapo. Hapa kila mmoja ana historia mbaya aliwahi kuipitia hapa. Lakini sasa sio kila mmoja anampa ile historia. Sio kila mmoja unakuwa na utulivu. Kati ya mambo ambayo yanawaharibia wengi ni kwa sababu ya kukumbuka Misri. Mtu anapata kafursa mahala, unapata kafursa mahala, unaanza kuelezea mambo ya zamani. Mtu akikuzumu anasema mambo ya zamani haya, huyu mtu nitaizana naye kweli? Aendi na wewe. Unaanza kutoa historia. 2005 niliwahi kubakwa na mjomba. Yaani mpaka mchumba wako anasema jamani, tunatoboa hapa. Achana na hayo mambo. Mwambie mwenzako achana na hayo mambo. Unatafuta mambo mazuri kabisa. Mimi siku moja mambo ya ajabu sana haya. Mimi siku moja najua kwanza shule ya msingi niliyosoma ni shule ambayo iko karibu na kilabu cha pombe. Nimepita kwenye mazingira fulani magumu magumu sana, magumu magumu sana. Ukiona mimi nachukua pati ya mazingira magumu yangu ni kwa sababu namfundisha mtu anatakiwa kutoka. Unanisikia eh? Lakini utaona muda wote niko well presentable, nimependeza, niko sawa. Kupendeza haimaanishi kwamba una hela au nini. Unaweza ukapendeza lakini una tatizo ila umelificha. Umaridadi unaficha umasikini. Wewe sio kwa sababu una hela basi hata mswaki haupigi ili wanihurumie. Mambo ya kuhurumiwa muda huo haupo. Kwenye mwaka tunaokwenda usitafute huruma. Sawa eh? Hata kama uko hapa wewe hauna finance, hauna fedha, jikokote tu katika nguo zako zile, chagua kiwalo kimojawapo ambacho ukiwa unakipiga hicho kila mtu anaona. Kwenye praise and worship unakuja kucheza, kuna mwingine umejificha kwa sababu umevaa kanda mbili, toka nazo kanda mbili hizo. Unanielewa jamani? Kwa nini? Kwa sababu usiwe mtu wa kuyaficha mambo kwa sababu ya ubaya wake. Ni kama ilivyo Daudi. Daudi alikuwa anafichwa kwa sababu ya namna alivyo. Siku moja Nabii Samueli alifika kwenye nyumba ya Yese, Mungu anamwambia nenda, nimejipatia mfalme. Samueli anafika pale kuwatia mafuta. Kwanza kuna Eliabu, kuna Abinadabu wako pale. Samueli akitaka kumpaka mafuta Eliabu, Mungu anamwambia no, sio huyo, sio huyo, sio huyo, mpaka wote. Samueli akasema sasa mbona wameisha? Ndio akabidi amuulize mzee Yese, watoto wote ni hawa? Yese akasema ndio, ila kuna kamoja kako nyikani. Unaona hayo mambo? Ndio hawa wote, lakini kuna kamoja kanachunga mbuzi. Akasema kalete kale kale kadhaifu, ndio kakatiwa mafuta kuwa mfalme wa nchi. Amen, watu wa Mungu. Kama uko hapa umeonewa mara tena na tena, kama uko hapa umeonewa mara tena na tena, tutakuwa na hekima ya maongezeko jioni ya leo. Mpigie makofi kwa Bwana kwa jina la Yesu. Kwenye semina ya leo ni hekima ya maongezeko. Amen.
Tumeshaomba sana, tumepiga, tumezikata kamba za uonevu. Sasa tujifunze namna ya kuongezeka. 2024 uliye na mtaji mdogo upate mtaji mkubwa katika jina la Yesu. Uliyefungwa uchumi, uchumi ufunguke kwa jina la Yesu Kristo. Mambo ya ibada haya huwezi kusema mengi kwa sababu ya taratibu za kiliturujia. Amen. Naomba usimame. Naomba usimame. Mwambie mwenzako tumesimamishwa. Yaani namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji, ameliweka tangazo zuri sana kwa habari ya hisani, kwa habari ya kwenda kwa wafungwa gerezani, lakini pia kwenda kwa watoto. Nilikuwa kweli na utaratibu huo, lakini baadaye moyoni mwangu nikasikia hapana, hata kama ilikuwa ni kwa kuchelewa, lakini tu nishirikishe uongozi. Ndio maana nikawa na hiyo program, kajaribu kuwashirikisha wachache. Kama kuna mtu ataguswa, it's not money, sio fedha, ni vitu. Hebu sema vitu. Maanake kama una chumvi pakiti moja, baba amesema hapo vitakusanywa hapo. Kama una mche wa sabuni mmoja, wewe leta. Tutakuwa na uongozi, nafikiri tutaongozwa katika hilo, ili kwamba tunapopeleka hivyo vitu tupeleki in terms of individual, tupeleke kama kanisa. Amen. Itakuwa na nguvu sana katika serikali, itakuwa na nguvu sana katika jamii kwamba kanisa la Luanda limekuja kuwagusa wahitaji. Kwa hiyo hiyo tarehe ambayo baba ameisema hapo ilikuwa ni nzuri sana. Tarehe 6 Jumamosi tutakwenda kwa ajili ya wafungwa gerezani, kwa sababu wao wanaonwa Jumapili na Jumamosi. Sasa tutakwenda Jumamosi hiyo tarehe 6. Nafikiri muda nafikiri uongozi utapanga vizuri, bila shaka itakuwa ni asubuhi tu mapema. Lakini pia tarehe 5 itakuwa Ijumaa kwa ajili ya watoto yatima wako pale kwenye kituo cha Iwambi. Sababu hiyo tunapofanya hivyo, usilete fedha, leta vitu. Kama una fedha yako nunua vitu, leta. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu wa fedha huwezi ukampa fedha na huwezi kuwamaliza wote, unafanya kwa sehemu. Amen. Kwa hiyo kama una mche wa sabuni, kama una pakti ya sabuni, kama una kiroba, kama una kipeto cha mchele, kama una box la biskuti kwa ajili ya watoto, vyovyote vile, hata kama unauza duka, unaweza ukachukua pakti ya chumvi, ukachukua hiki, ukachukua hiki kwa ajili ya kuwagusa wahitaji. Jambo hilo ni zuri sana, ni udiokonia mzuri sana kwa jina. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya jambo hilo. Kwa nini unafanya hivyo? Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Sio wapeni watu fedha, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Sababu hiyo unapofanya hivyo tunauingia mwaka kwa nguvu sana sana sana. Of course kuna utaratibu ambao nimeustrategize kwa habari ya wafungwa wale, hususan Biblia na tenzi za rohoni watapokea. Mule ndani watu wameokoka, watu wanalihubiri neno. Mungu alinipa neema wakati wa misioni, nimekwenda Dodoma, nilikwenda kwenye gereza la Dodoma pale gereza kuu. Nilipokuwa nakaribishwa na wale askari, wakaniruhusu kukutana na watu fulani ambao ni Wakristo mule ndani. Nilishangaa. Nilikuta mule ndani kuna praise and worship. Gerezani watu wanaimba kwaya. Gerezani kiongozi wao ni askofu ambaye baada ya kunisikiliza niliwafundisha neno, alafu wao wakaanza kutuhubiria, yani tunahubiriana zamzamu. Wanahubiri wale watu, utashangaa. Mimi nimefundisha nikajua kwamba ndio powerful, nimemaliza. Akanifungulia mstari wa Zaburi, sijawahi kuusoma tangu nizaliwe. Alipousoma nilitoa machozi. Akaniambia, nyie mko huko mnalihubiri neno kwa ulegevu sana. Sisi tuko ndani tunajua. Unaposema Paulo na Sila walikuwa gerezani, sisi ndio tunaelewa. Akaanza kuniambia na maandiko, nilishangaa napata muda wapi wa kuyashika maandiko. Akaniambia humu ndani tuna watu wanaokoka wapya, tatizo hatuna Biblia. Kuna watu wanaokoka, kuna mtu alipangiwa vitu fulani, lakini sasa baada ya kuokoka Mungu akafanya jambo, ile hukumu ikatengenezwa hapo, anaishi. Mazingira mengine ndani ya gereza watu wanaokolewa. Nilishangaa mimi, ananiambia huyu ni kiongozi wa praise. Praise unapoona hapa gerezani wapo. Nikawa nawaza praise, mimi akili yangu inaniambia kwamba wana gitaa, wana nini, kumbe sio gitaa, hata mawe wanachukua mawe wanayapiga kaka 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 kaka, ndio biti na wana sauti. Akaniambia nenda kalihubiri neno. Akaniambia kama unataka kunifahamu mimi nenda YouTube. Akanipa jina lake, mpaka leo kiligoogle YouTube lipo Dodoma. Akaniambia niko hapa nakamilisha muda wangu alafu nitatoka. YouTube kwenda kuangalia, ni mtu ambaye alikuwa anahubiri Kenya, wete wanatembea. Nilishangaa. Nilishangaa. Ndio maana unapowagusa wale usifikiri sio kila anayekwenda gerezani ni muovu. Kuna mwingine ili afike kwenye hatima yake lazima apitie gerezani. Unamkumbuka Yusufu? Ili kufika kwenye hatima yake alilala lupango.
Kuna watu unalala Lupango ndio uende kwenye hatima yako. Sio kila aliyepita. Ndio maana kule wanakwenda sio kwamba ni wabaya, no, wanakwenda kutengenezwa ili waweze kuifaa jamii tena. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kama utakuwa na mche wa sabuni, kama utakuwa na chumvi pakiti mbili, utakuwa na box la biskuti kwa ajili ya watoto, utakuwa na chochote kile kama baba alivyosema vitapokelewa hapo, alafu tuta assemble pamoja na uongozi utatuongoza kwa ajili ya kwenda hiyo siku ya Jumamosi na Ijumaa. Sema amen. Jumapili niligawa bahasha ambazo zitarudi jioni kwenye jioni ya maongezeko. Nani ambaye hakupata ile bahasha Jumapili iliyopita? Kwenye ibada ya kwanza ilikuwa na ibada ya pili niligawa pia. Nani ambaye hukupata? Ilikuwa ukupata eh? Ukupata mwingine nyosha mkono ili uweze kuchukua. Tafadhali watenda kazi nisaidieni niombe kwa ajili ya bahasha hii. Utairudisha jioni. Sawa eh? Utarudisha jioni kwa sadaka ya moyo wa kupenda. Ni wewe. Mtu asikupangie. Ukipangiwa sema mwalimu alisema usinipangie. Ni wewe utakachopenda, rudisha jioni katika maongezeko, na wale wengine wote tutatoa jioni. Jioni ya leo ni sadaka ya bahasha. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya bahasha hizi ambazo watoto wako watazichukua kwa ajili ya sadaka yao ya wiki nzima ya semina hii, lakini pia ili imtunze kwenye mwaka ujao asionewe kwa chochote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi tunapoimba wimbo huu, karibu kwa ajili ya kupokea bahasha. Damu ya Yesu
Niombe wahudumu tufanye haraka, muda wetu sio rafiki. Nyosha mkono unayetaka sadaka bahasha.
inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
Tawanyikeni sehemu zote, naomba. Kule nyuma.
damu ya Yesu wetu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, hiyo damu, damu yanena uzima, nena uzima, yanena uzima, uzima, damu.
Asante.
Hebu weka mkono wako kifuani, sema ukiri huu wa maneno, sema maneno haya badala yangu. Sema: Baba Mungu wa mbinguni, nimelisikia neno lako kwa habari ya maongezeko baada ya uonevu, maonevu yaliyopita katika familia yangu, katika ukoo wangu, sasa imetosha. Baba, najiweka wakfu ili uniongeze, ili uniongeze katika uchumi, katika maisha, katika kipato, katika familia, katika ndoa, katika mahusiano, katika kazi, biashara na miradi. Uniongeze Bwana, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nafungua pazia la maongezeko. Nipe hekima, nipe neema ya kufika jioni, katika jioni ya maongezeko, ili 2024 kuanzia kesho nianze safari ya kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Baba karibu.
Asante sana. Niombe tupokee ujumbe huo kwa mazito matatu. Kwaya mtakuwa mnaimba wakati tunatoa zaka pamoja na shukrani. Beba zaka pamoja na shukrani. Wimbo wenu kwaya, na ninyi mnabeba na zaka zenu na shukrani zenu sasa.